Nilipotoka mahali hapa siku ya Sunday, Mungu aliniambia ya kwamba watu wengi hawajui aina za kutoa ama hawajui umuhimu wa kutolea Bwana, ni kwa sababu siwafundishi. Na nikasema asubuhi ya leo ni vizuri nikuja niwafundishe aina kadhaa ambazo mtu anatakikana awe akimtolea Mungu katika madhabahu. Kwa hivyo Sunday ya leo, salimia mtu mwambie hii ni Sunday ya giving. Hata mwambie alifanya vizuri akuja asikie. Pengine Mungu ameona wewe na kutoa. Praise the Lord. Na nataka kuongea type of giving, nitaguza juu ya tithing, nitaguza giving to the poor, nitaguza first fruit, thanksgiving, offering and sacrifices na burnt offering. Na nitaanza na fungu la 10, maana watu wengi wakikosa kuwa waaminifu katika fungu zao za 10, inaweza kuwa utamuita Mungu na Mungu wa mbinguni awe alifunga mbingu yake zamani. Na nilikuwa ninaona tithing is returning to God a portion of what he has given you. He allowed you to keep 90% and manage your needs. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu anakuruhusu umutolee ukule 90, ukule 10%, utoe 10%, ukule 90%, utolee Mungu only 10%. Na imekuwa shida kwa Wakristo hata ambao wamekaa kanisani kutolea Mungu tithe kulingana na vile imeandikwa kwa Bible. Watu wengi wamekosea Mungu katika hiyo line, na ndiposa Mungu amenituma. Nataka tuone neno ambalo tulikuwa tukisoma kila wakati. Na wacha nikuambie, tithing is one way we can show our faithfulness to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema katika hiyo kitabu cha Malaki 3, hebu tuanze verses 8. Malaki 3 verses 8. Malaki 3, na Mungu akabariki neno lake. Thank you Holy Spirit of God. Shata bahanda mazeria. Shata baganda mazeria. Mungu wa mbinguni hutembea na givers. Kwa sababu mtu yeyote anaweza omba, mtu yeyote anaweza funga kula chakula, lakini ni wachache tu wanaweza kuwa waaminifu katika tithe zao. Na Malaki 3 mstari wa 8, tuanzie hapo, inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ni swali linaulizwa. Will a person rob God? Yet you are robbing me. But you ask, how are we robbing you? By tithe and offerings. Hii ni swali linaulizwa. Ati mtu kweli mwanadamu anaweza muibia Mungu? Na maandiko inarudia inasema, lakini nyinyi mmemuibia Mungu, mmeniibia mimi. Ni Mungu anasema, kae modo akinyete akajiaga. Mtu amefika wapi ananiibia mimi nikiwa Bwana? Na maandiko inasema, lakini nyinyi mwasema tumekuiba kwa namna gani? Na maandiko inasema mumeniibia zaka na dhabihu. Hii inasema, ya Kiingereza ndio inasema vizuri, inasema by tithe and offerings. Ati tumemuibia Mungu katika kutoa zaka zetu. Na maandiko inasema verses 9, you are cast under a curse. Kuna laana ambayo Mungu anaweza laani mtu kupata pesa kutokuwa mwaminifu katika kutoa fungu lake la 10. Praise the name of the living God. Na mambo kadhaa ambayo nimeandika hapa. Maandiko inasema bring the tithe, the entire tithe into the house, in the storehouse, that there may be food in my house. So put me to the test in this light now, says the Lord of the heaven army, and see if I won't throw open windows of heaven for you and pour out your blessings without measure.
Biblia inasema ulete zaka zote, si nusu. Kwa hivyo wakati tunatolea Mungu fungu la kumi, ni calculation mtu anatakikana afanye. Hakuna haja ya kutoa quarter tithe na Mungu hatashukua. Hakuna haja ya kutoa fungu la kumi na unatoaga nusu. Mungu wa mbinguni hatakubali, maana anasema leteni zaka kamili, ya kwamba hakuna hata peni hata moja ya Mungu unaweza kula. Na kuna promises za Mungu amesema katika neno lake. Number 1 amesema, number 1 hapo ukienda verses what? Verses 12. Number 1, tithing makes God open windows of heaven unto you. Ya kwamba wakati tunapatia Mungu fungu la kumi, anasema ya kwamba atafungua madirisha ya mbinguni atumwagie baraka. Hiyo ndiyo benefit ya kwanza, mtu ambaye ni mwaminifu katika tithe zake. Namba 2 inasema tithing makes God to rebuke the devourers. Maana ukisoma verses 12 inasema, then all nation, inasema 11, and I will prevent the devourer from harming you, so that he does not destroy the crops of your land, nor will the vine of your field drop their fruit, says the Lord. Ya kwamba mtu akiwa mwaminifu, Ngai nĩakomaga memenyi. Na maandiko inasema tithing makes God to rebuke the devourer. Devourer ni mambo ambayo inakuja katika maisha yako kukula pesa, kukula baraka za Mungu. Na kama wewe ni mwaminifu, hata wakati kumekuja hizo vitu za kukula, Mungu wa mbinguni anasema yeye mwenyewe atarebuke the devourer. Praise the name of the living God. Verses 3 inasema, then all nation will call you blessed. That is verses 12. Ya kwamba all nation will call you blessed. Ati watu watakuita wewe ni mubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunasema Biblia inasema tulete tithes katika nyumba ya Bwana. Maandiko inasema nyumba ya Bwana isikose chakula. Mungu anaweza lete pesa zake katika madhabahu. Na no acicukire kuma iguru tucikore haha. Lakini kuna njia ametengeneza mwanadamu agharimike because of the kingdom of God. Praise the Lord. Maandiko inasema katika kitabu cha Leviticus. Tuwekee Leviticus chapter 27 verses 30 to 34. Ya kwamba mtu akikula tithe anatakikana alipe na 5%. Tithe mtu haombewi. Tithe ni kulipa ile umekula uongeze 5% according to the Bible. Uliza mtu umekula ngapi? 27 verses 30. Mungu anasema utalipa. Verses 30. Tuweke na Kiswahili tafadhali. Tena zaka zote Mungu akawaamuru tena zaka zote, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Verses 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Hebu weka hapo na Kiingereza. Maandiko inasema, and if a man will at all redeem any of his tithe, he shall add to it the fifth part thereof. Verses 32 na Kiswahili. And concerning the tithe of head or of the flock, even of whatsoever passes under the loan, the tenth shall be holy unto the Lord. Hebu weka na Kiswahili. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu wa Bwana. Hata kuku. Unatakikana ukae mahali kuku zikiingia jioni, ikifika 10 unaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na ng'ombe 11, uko na ng'ombe ya Mungu. Kama uko na busi 20, mbili si zako kulingana na Bible. Mungu akasema wakati zinaingia Unasimama hapo na fimbo ya 10 inaondolewa. Na of course Mungu wa mbinguni hata kubali ya 10 iwe konde. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaribu kuita mbuzi ile kubwa iingie, inakataa. Kama doke mpaka unaihenerelia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ng'ombe ama kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 itakuwa takatifu. Hebu weka 33. Maandiko inasema hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni baya, wala hata badili. Na kama akibadili na yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa watakatifu, watakombolewa. Biblia inasema ukichange ya kwamba uone ukatae kupatia ile Mungu wa mbinguni, ile imefika ya 10, ubadilishie Mungu. Hiyo umebadilisha, na hiyo ingine zote zitakuwa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunaongea mambo ya tithe, wacha nikwambie, hii itafanya ukose kuingia milango ya mbinguni. Maana kila neno Mungu alinena atahukumu watu na hiyo neno. Neno lote Mungu ameandika katika neno lake, watu watahukumiwa na hiyo neno. Ni nani alikuwa first tither? Ni Abraham. Alitithe kwa mtu ambaye anaitwa Melchizedek. Hebrews chapter 7. Huyu ni Abraham, our father of faith. Alikuwa wa kwanza kutoa fungu la 10. Na kanisa, kwa sababu watu hawataki kutoa tena, wanaona wakitoa wanatajirisha pastor, hawatoi fungu la 10. In fact hata si huwa siangalii unatoaga ngapi. Nafurahi wakati watu wanatoa sifanye kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu. Huyo alikuwa king na alikuwa kuhani wa Mungu. Alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akabariki. Verse 2 inasema ambaye Abraham alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Abraham alipatia huyu mfalme ambaye alikuwa kuhani wa Mungu tithe yake. Abraham was the first tither wa kutoa tithe katika nyumba ya 10. Kwa hivyo wakati watu wanapigana na tithe na kutolea Mungu tithe, ni kupigana na maandiko matakatifu ya Mungu, ya kwamba Mungu amekupatia 10,000 na kutolea Mungu 1,000 inakuwa gumu kwako. Nilisema katika hii kanisa hakuna mtu hastahili kuwa hana bahasha. Kama unakulaga chakula kila siku, unastahili kuwa uko na tithe ya kutoa kila Sunday. Wakati mimi sikukuwa na kazi, nilikuwa ninaachiwa only 200 na my husband, na nilikuwa ninajua 20 bob sio zangu, na ninaweka kwa kamkebe. Sunday watu wakiambiwa wasimame, wenye wako na tithe, nimesimama mbele za Bwana na bahasha yangu ya tithe every Sunday, na siko kazi. Lakini kwa sababu watu hawataki kutolea Mungu, wamekuwa na mashida nyingi, kwa sababu Mungu wa mbinguni anawekaga fence yake kwa kazi ambayo ni ya mtu ambaye anatoa tithe. Na hata kuja shake up, watu waseme uchumi ni mbaya Kenya, huyo mtu hakuna wakati atakosa pesa, maana amezingirwa na ukuta na Mungu. Kazi yoyote ambaye mtu sio mwaminifu haina fence ya Mungu, hakuna protection ya Mungu. Amesema ya kwamba mtu akiwa faithful, Mungu anaweka fence. In fact watu hapa, mtu akiona kwanza tithe ni nyingi, afadhali atithe kwa TV na asilete CFF. Salimia mtu. Mtu kwanza akiona TD Jakes, akifananisha Pastor Esther na TD Jakes, anaona zake kama ni kutupa, akileta kwa madhabahu. Nafurahia kwa sababu ni Mungu aliniambia nikuja nifunze hii. Hata sitaguza tena pande ya tithe. Aliye na masikio amesikia, kama amekula tithe alipe na 5% in Jesus name. Giving to the poor. Number 2, giving to the poor. Ya kwamba wakati mtu anatoa pesa zake apatie masikini.
Ya kwamba ni lazima Mungu alisema masikini hawatakoma katika hii nchi ama dunia. Ndiye tuwe kuwe na watu watasaidia masikini. Wa mwisho ulisaidia nini masikini? Ukanunua uga, ukapatiana nguo zako kwa masikini. Biblia inasema hivi in the book of Psalms chapter 112 verses 9, ya kwamba mtu ambaye anapatia maskini, his own horn is exalted in honor. Tuwekee Psalms chapter 112. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele, pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Hebu tuwekee na Kiingereza. His horn is exalted in honor. Biblia inasema ya kwamba he has dispersed, he has given to the poor, his righteousness. Ya kwamba his righteousness, huwezi sema wewe ni mwenye haki, his righteousness endures forever. Hawezi sema wewe ni mwenye haki na hausaidii maskini. Na hakuna mtu hana kitu ya kupatia maskini, hata kana kwamba ni mchele kilo moja. Biblia inasema his strength shall be exalted with honor. Pembe yake, yani ataheshimiwa hii duniani, atapata heshima hii duniani. Proverb. Wacha tuone proverb ingine. Proverb chapter 23 verses 27. Thank you Jesus. Naenda haraka haraka ndiyo nikaweze kukamilisha hii mambo yote nimeandika hapa. Proverb chapter 28 verses 27. Biblia inasema give to the poor and you will never lack. Proverb chapter 27, chapter 28 27, 28 27. Na uniwekee na Kiingereza nikisoma hii. Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Ya kwamba hata hakuna mtu amekulaani, ni vile tu unakula na zingine unatupa. Unanunua mauga, unakula kwa chama, zinakuta zingine zinaharibika, unachukua uga hiyo imeharibika, unatupa. Wewe utalaaniwa na Mungu mwenyewe. Maandiko inasema he that give unto the poor shall not lack, but he that hide his ears shall have many a curse. Hebu tuweke na NIV. Thank you Jesus. Those who give to the poor will lack nothing. Arĩa maheaga athĩni gũtirĩ kĩndũ makaga. Those who give to the poor will lack nothing, but those who close their ears to them receive many curses, not from the devil, from God himself. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maskini moja tulisaidia na Pastor Joe, tukasaidia. Tulikuwa tunaenda kanisa, ni lazima atutafute, tukampea. Tukapaka tukaanza kusema huyu ni kama anakujanga kwa sababu hata kama hatumpeage hawezi kuja kanisani. Na haoni, na alikuwa anajua sauti ya Pastor George, sauti ya Pastor Esther. Hata nikimsalimia ananiambia ninajua ni wewe. Tukamsaidia. Siku moja tukasema wacha sasa akujage kanisa. Hatukuwa huko Central, kuna mahali tulikuwa tumeenda kushikilia kazi ya Mungu. Wacha kanisa ikauke. Wacha kanisa ianze kutoka watu. Tukatumaniwa, tukaambiwa yule ambaye Mungu alikuwa anasababisha watu wakuje kanisa, tulimtupia kwa dirisha. Alikuwa kipofu. Wacha Pastor George amtafute. Saa hiyo mpaka kanisa limekauka pesa. Kumbe mwenye anafanya pesa zikuje ni huyu. Kumbe mwenye anafanya watu wakuje kanisani ni huyu kipofu. Tukimaliza ibada haendi, na nikimpatia ananiambia ira Githinji ndi haha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna watu watatumwa hii kanisa.
ambao hawana kitu, na ukae karibu na yeye, kiatu kimeraruka, Mungu anakufungua macho, hana kiatu, lakini ukaja kuga kaya andu ni mathirĩirwo ĩ, na zingine umeweka chini ya kitanda. Biblia inasema those who give to the poor will lack nothing. Gũtirĩ kĩndũ makaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wanafunga masikio yao wasisikie shida zao, maandiko inasema watakuwa na laana nyingi. Naomba ukijua hii siku ya leo, hii ilinifunza hata nikitaka kufanya shopping ya 10,000 na shida kwangu. Kwangu nanunuaga vitu kwa sababu zimekwisha na sikukosa pesa. Na shida ninaweka za nini sasa? That is Pastor Esther. Nikiambia unga zimekwisha ndio nanunuanga. Na si za kuweka, siwe kama picha kwa nini nikifungua hapo. Hata kuna mahali zinawekagwa, tukiona zimepungua ndio tutanunua. Si ati hatuna pesa, hatuwezi kuchukua hata troli tatu tujaze vitu. No. Nilienda wakati mmoja, wakati wa corona, nikiwa na pesa nikamwambia Mungu wangu turudi nyumbani. Tukatafuta na nikamwambia watu wakuje hapa tupee watu chakula. Unaona watu ni kama maziwa inakwisha, ng'ombe hazitakamuliwa tena. Unaona mtu ameshukua katoni kama 20 ajiwekee kwa nyumba wakati wa corona. Mimi nikaambia Pastor George, na wale hawana pesa za kufanya mashopping ya 50,000 watafanya nini? Wewe wewe uragia guo. Twende Proverbs chapter 11 verses 34, tuondoke hapo. Proverbs 11 chapter 24. Ate wale ambao wana hold wanakosa kutoa. Hey. Hebu tuweke na King James Version. Thank you Jesus. Inasema there is one that scatters. Huyu ni mtu ambaye anascatter. Huyu ni mtu ambaye anapeana. Anascatter, anapeana. Hanaga zake, yeye ni mtu wa kupeana, kupeana. And yet increases. Hii ndio siri. Ukitawanya, utawanye, utawanye, utawanye. Unatawanya kwa kazi ya Mungu, unapatia maskini, unatoa, unatoa. Kazi yako ni ya kutoa, kutoa. Biblia inasema and there is one that withholds more than is light, but it leads to poverty. Ya kwamba vile unatawanya pesa zako unasaidia, ndiye mtu hutajirika. Wengine wanashika lakini wanabaki kuwa masikini. Kama unataka kutajirika hii dunia, tawanya pesa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tawanya mali yako. Pe watu vitu zako. Peana maguo zako. Kuna wakati moja na nitaambia watu tuende hiyo children's home. Hata tumeitwa mahali pale hiyo children's home tunapelekaga chakula. Siku moja wakati wa corona, watoto waliandika mabango wakisema CFF Dandora iko wapi? Iwapelekee chakula. Nikatumiwa hako kakitu nikasema mwathani. Walikuwa hapa baka vijana wameandika CFF Dandora wawaletee chakula, wako na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tutafika level katika hii kanisa tuendage jela. Ama unasema hawa ni wauaji. Biblia inasema tutembelee mpaka wa hao. Tupeleke masabuni, tupeleke tishu mahali hapale, na tukiweza tuwapelekee mikate. Mwathani agocwo. Ureciria ũcio mũndũ ũcio wa njera erega kũnyua karia rĩ? Mbinguni ni mbali. Biblia inasema ndiye tuvalishwe nguo na Mungu. Nguo ambazo tunavalishagwa na Mungu. Maandiko inasema in the book of Revelation ni matendo ya haki, the acts of righteousness. Ndio inafanyaga tuvalishwe nguo na Mungu. Kwa hivyo kwa ndoto ukiona uko uchi ni kwa sababu hausaidii masikini. Ni kwa sababu tuwa tunajinunulia mavazi. Na vile unasaidia ndiye vazi linarefuka la kiroho. Vile hausaidii ndiye unainua vazi.
Hata wengine wanaonaga akiwa uchi. Nimekataa kutolewa nguo na saitani. Nimekataa saitani asidwe. Si saitani, ni wewe umejitoa. Na saa hiyo Mungu anakuonyesha unapitia mbele ya watu na uhaibiki. Uguo niguo matu-inĩ marauga na ndangĩconoka na ihũrĩtie mĩtu nyũmba. Hata kana kwamba hujui utapeleka wapi, si uzilete hapa. Si hata admini huwa anakutwa na watu kila wakati wakitaka chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kuja hapa CFF ati akiwa na chakula aombe chakula kwa kanisa. Ukiona mtu anakuja kwa ofisi anaona admin wako gutire kindu, watoto wamelala njaa. Huyo ni mtu wa kuletwa pastor amuombe ama ni kununuliwa chakula. Mnanifanyisha kazi ya mna gani? Tumbo jaa, tumbo jaa. Kuna tumbo inaweza jaa ugali kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuweke 11 na 24 kwa Kiswahili proverb. Kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Hata ukikosa kupeana utakuwa na mahitaji mengi. Ona ũngĩaga kuheana. Hata kuna mahali Biblia inasema sell your possession and give that money to the poor. Ndio ujinunulie wallet. Wallet ni ya kuweka nini? Ya kuweka pesa. Hata mtu yeyote ambaye hataki kupungukiwa katika hii dunia auze mali yake, apatie hizo pesa masikini, ajitengenezee wallet. Kwa hivyo wallet ya mbinguni ambayo haitararuka ni kupeano, inapeanagwo na Mungu kwa matendo ya haki ambayo Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utasomesha mtoto yatima. Mimi hushukuru chifu wa hapa akiona kuna watoto wamepita, na kama uko na uwezo unakuja unatuambia mimi naweza somesha mtoto, tunakutafutia tu mtoto. Anasema hapa kuna wazazi wawili, Pastor George kuja hapa, anaambia huyu mtoto amepita na 420, huyu mtoto ako na 300 and above, na wazazi hawana pesa na watoto wamepita mtihani. Hiyo ni kitu ya Pastor George ya kuniambia tushikane mikono kwa imani, na ako na pesa, si nikupeleka watoto, hata wazazi si wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute mambo. Hata mimi hii neno linaniogeresha, hata kana kwamba nimekuwa nikifanya, nifanye zaidi, nifanye zaidi kuliko vile nimekuwa nikifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoe mtoto kutoka nursery umsomeshe mpaka university. Wewe hakuna wakati Mungu wa mbinguni atakosa kukubariki. Haleluya. Naomba watu walio hapa waende kwa children's home, hata Pastor George anishukurie tutoto kadhaa, tusomeshe hawa watoto. Maandiko inasema kuna watawanyawe lakini huongezewa zaidi, ya kwamba the more unatawanya ndio unaongezeangwa. Kwa hivyo vile unahold tu pesa toko ngiri 10, hakuna wakati tutaongezwa kwa sababu unajipenda. First fruit. Namba 3 ni first fruit. First fruit ni malipuko ya kwanza. Jesus was God first fruit according to the 1 Corinthians chapter 15 verses 20. Mtu wa kwanza kutoa first fruit ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alitoa mwana wake wa pekee kama first fruit. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, lipuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alitoa Yesu kama malipuko, lipuko la kwanza akampeana. Kwa hivyo kama tunataka kuwa kama Kristo na tumuige Kristo na tukue kama Kristo, ni lazima tupeane. Kama Yesu alipeana kama lipuko la kwanza, unastahili ukiweka kasi mpya, faida ya kwanza leta madhabahu. Ukiweka kasi ya kwanza, tuseme umeweka nyanya, ile faida utapata siku hiyo inatakikana iletwe kwa madhabahu, usikule. Hata sadaka ya kwanza ya hii kanisa ilikuwa 24,000 na mia kadhaa. Nilizishukua zikawa first fruit, nikapeleka Central.
Na wakati mtu ametoa malipuko ya kwanza kwa Mungu, inanena increase. Hakuna wakati hiyo kazi itapungukiwa. Lakini kwa sababu hatujui, ukipata malipuko ya kwanza unanunua nyama. Ngwĩre irio mũthĩ ndahingũra wĩra nimepata faida ya 500, 1000. Hizo usikule, leta kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Proverbs chapter 3 verses 9. Thank you Jesus. Alafu tutaona Leviticus. Proverb inasema, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malipuko ya mazao yako yote. Na maandiko inasema verses 10. Inasema verses 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hebu weka na hiyo ni kazi yako, hivyo ndivyo itakuwa. Weka na Kiingereza. Thank you Jesus. Inasema, so shall your barns be filled with plenty and your places shall burst out with new wine. Weka hapo juu verses 9. Ya kwamba wakati mtu anapatia, honor the Lord with your substance and with the first fruits of your increase. Ndiye gara zako, kazi yako Mungu aitembelee. Ni lazima uheshimu Mungu na malipuko ya kwanza. Hata ukiweka buzi ile itazaa kwanza, peleka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hakuna kitu chochote, hata ukiweka kuku, lete malipuko ya mayai hapa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Leviticus chapter 23 verses 9. Mambo ya Walawi. Tuweke na Kiswahili. Leviticus chapter 28. Is it 28 ama 23? Hebu tuone. Leviticus. Haya. Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapeao na ya kuyafuna mafuno yake, ndipo mtakapomtolea kuhani maganda wa malipuko ya mafuno yenu. Mungu akaambia wana wa Israeli, rudisha tena. Thank you Jesus. Nena na wana wa Israeli uwaambie hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia, hiyo ni Canaan, nchi niwapeayo na kuyafuno mafuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani maganda ya malipuko ya mafuno yenu. Wakaambiwa mkiingia nchi ya Canaan, kile mtafuna kwanza musikule, mupeleke maganda ya malipuko ya mafuno yenu. Verses 11 nasema, naye atautigiza mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikiza. Wakilete hizo dhabihu, hizo malipuko za kwanza zipokelewe na kuhani wa Mungu katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si sasa umejua ya kwamba ukifungua kazi utakuwa ukilete malipuko ya kwanza kwa Mungu, ya kwamba kile umepata ya kwanza hautakula. Hata uandikwe mshahara wa kwanza, letea Mungu. Ndiye Mungu akutetee katika hiyo kazi. Lakini imagine umeomba kazi for 20 years, utakosa kuvumilia tu 1 month, ya kwamba hivyo umegojea Mungu kwa miaka hiyo yote, mwezi mmoja tu upatiwe mshahara wako, ukuje uwekelee kwa madhabahu, uambie Mungu wa mbinguni, nimekuomba kazi kwa siku nyingi, umenipatia, hii ndiyo mshahara wangu ya kwanza na nimeleta katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone sadaka ya aina nyingine, thanksgiving offering. Ukitendewa jambo, Munaibaga wimbo na munadanganya Mungu. Ndikariganĩrwo gucoka. Nĩ wacokire wandirikanire kuga nĩ wega. Nĩ wacokire madhabahu-inĩ. Wale 10 lepers ambao waliponywa ukoma na Mungu, mmoja tu ndiye alirudi kwa Yesu kusema ni asante. Watu wengi wakitendewa, in fact hata huwaoni kwa chachi tena, hawarudi tena mahali ambapo walipata muujiza. Hana alipopata mtoto mahali Mungu alitabiri atapata mtoto, alirudi katika hiyo madhabahu kushukuru Mungu. Kuna mtu mmoja niliombea apate mtoto na akaona ya kwamba sistahili kuleta thanksgiving hapo. Akiwa katika safari ya kwenda kupeleka hiyo thanksgiving yake, Mungu alimwambia kwa barabara, ni nani alikuombea upate huu mtoto kijana? Akasema ni Pastor Esther. Urudi mahali ambapo uliombewa utoe hizo sadaka hapo. Amen. Amen. Na wewe ni mara ngapi umetendewa na Mungu? Aliniletea 50,000 na hakuwa analeta. Ni Mungu alimrebuke akiwa njiani ya kupeleka. Hata akakuja kuniambia, Pastor, nilikuwa ninapeleka hii dhabihu, hii sadaka ya shukurani, Mungu wa mbinguni akaninenea nikiwa barabarani. Nikamwambia, si Mungu anajua ni mimi nilitengeneza huu mtoto kwa tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema in the book of 1 Samuel chapter 1 24. 1 Samuel chapter 1 verses 24. Thank you Jesus. 1 Samuel inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwashisha maziwa. Huyu ni Samueli, mama yake miezi 3, mtoto amemaliza ni miaka 3. Akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Angalia, ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamlete nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Alipopata baraka katika madhabahu, wakati mtoto aliasishwa kunyonya, Hana ndio huyo baka na ng'ombe. Ng'ombe ithatu ciatwarwo kigongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Baka anabeba baka unga, baka anabeba chupa ya divai. Amepeleka hizo vitu zote kumwambia Bwana, sishukulii hili jambo kama ni la kawaida. Ni wewe uliondoa dhihaka kwa Hana. Nimekuja mahali ambapo mtumishi wako alisema ya kwamba nitapata mtoto, na ndiyo huyu baba nimekuja. Na hiyo ilifanya Mungu akumbuke Hana. Hata alipotoa huu mtoto, Mungu alimpatia watoto wengine, kwa sababu alikumbuka madhabahu ya Mungu. Ni watu wangapi wanaponywa wanaenda, hata hawakuji kwa madhabahu kusema ni asante. Hata kuna watu niliombea wapate mtoto, wakamlete kunionyesha akitembea na mguu. Haka kana kalia pastor unaenda ndio haka katoto kale. Mlienda wapi? Tumekuwa tu nyumbani. Mtu afunguliwe apate mtoto after 8 years. Akipata anakaa nyumbani mpaka mtoto akatembea. Hakumbuki mahali ambapo Mungu alimhurumia akapata mtoto. Umetendewa mambo ngapi katika hii madhabahu? Ulikuja kuambia Mungu ni asante. Ulikuja na sadaka ya thanksgiving, umwambie Mungu, hii sadaka ni yale umenitendea. Nilikuja kwa madhabahu nikiwa mgonjwa, nilikuja nikiwa nimefika mwisho, nini nikaidoka, ni mimi nimejileta katika madhabahu yako. Psalms chapter 50 verses 14. Tuweke na Kiingereza NIV. Thank you Jesus. Niko na dakika kidogo sana na naomba ya kwamba nitakuwa nimemaliza hii ujumbe. Biblia inasema Psalms, haraka haraka, Psalms chapter 50 verses 14. 50 verses 14 of Psalms. Thank you Jesus. Zaburi 50 verses 14. Mutoleeni Mungu dhabihu za shukurani. Kuna sadaka inaitwa thanksgiving offering.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Maandiko inasema verses 15, utaniita siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Maandiko inasema, hebu weka 14 na Kiingereza, umtolee Mungu dhabihu ya shukurani, ukuje na sadaka ya shukurani. Maandiko inasema, alafu sasa ukipatwa na shida uniite na nitakuja. Mungu wa mbinguni anakujaga katika hali ambazo zimekutatiza katika maisha, ukimkumbusha ya kwamba wewe unakujaga katika madhabahu kutoa thanksgiving. Inasema sacrifice thank offering to God, fulfill your vows to the Most High. 15 inasema and call on me in the day of trouble. Kila mtu hapa ni ale muthenya wake wa ũru. Kila mtu hapa kuna siku yako itakuja ya shida. Na ni nini itakuokoa? Utaokolewa na sadaka ambazo unaleta mbele za Bwana, zinaitwa thanksgiving offering. Ndizo zitakuokoa. Wakati wa shida ni wakati ugonjwa umeingia kwa familia. Wakati wa shida ni wakati kazi yako imeingiliwa. Na kile kitakuokoa, maandiko inasema and call on me in the day of trouble and I will deliver you and I will honor you, will honor me, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta hii kwa sababu haujui. Pengine umekuwa ukitoa sadaka moja tu na hutoi sadaka zingine. Kwa sababu ukitoa tithe sio mwisho, kuna sadaka zingine tunatakikana kuwa tunatoa. Hata katika wiki hiyo unasema ya kwamba nitakuwa na bahasha kama ile Sunday, nitagawa thanksgiving, nitaleta pesa za kupea maskini, ndiye Mungu wa mbinguni akaweza kukubariki na area zote ambazo hizo sadaka zote zinanena Mungu atatenda. Hallelujah. In the book of Jonah chapter 2 verses 9. Tuweke haraka haraka Jonah chapter 2 verses 9. Ndio tuone ya mwisho. Jonah chapter 2 verses 9. Huyu ni Jonah. Alisema with a voice of thanksgiving. Sharabasoka tayanda. Jonah chapter 2 verses 9. Jonah nyatomiro Nineveh. Jonah chapter 2, sijui ni sauti yangu iko chini kidogo. Jonah chapter 2 verses 9. Anasema, but I with a shout of grateful praise will sacrifice to you. What I have vowed I will make good. Hata ile nimesema nitafanya, Mungu nitafanya. I will say salvation comes from the Lord. Verse 10 inasema, verses 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mungu aliposikia kuna sadaka ya shukurani, na Mungu wakati alisikia Jona atatoa nadhiri zake, maandiko inasema samaki ilimtapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui uko tumbo ya nini, na kutoka katika hiyo tumbo ni kumshukuru Bwana. Sadaka ya shukurani. Hivyo tunasemaga Mwathani nĩndagũtĩa, ninakuabudu, I praise you, I honor you. Hiyo Mungu haimutigizi. Hiyo huwa inachagikana. Ukisema hivyo unatoa sadaka inaitwa thanksgiving. Wacha tuone sadaka ingine inaitwa offering and sacrifices. Unajua tithe inafungua dirisha za mbinguni, ndio tulisoma. Baraka zinamwagwa na Mungu. Baraka zozote zinaweza pitia dirisha za mbinguni, zinafunguliwa na tithe. Baraka zozote zinaweza pitia milango ya mbinguni. Ni lazima mtu atoe offering and sacrifices to God. Na ndiposa unaonaga watu wa pande ile ingine hata kama walifungiwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa pande ile ingine huwa wanaweza fanya kitu chochote watoe nadhiri, watoe sacrifice. Sacrifice ni kitu ambacho kitakucost. Ni kitu ambacho utatoa kwa Mungu usikie uchungu. Sio sadaka ya kawaida. Hii haifanyagwi kila Sunday. Hii inatakikana mtu anapanga yale ya kwamba nitakuwa nikienda mbele za Mungu with a sacrifice. Ni kwa sababu Mungu alijaribu mtu ambaye anaitwa Abraham. Na Abraham alipojaribiwa hiyo jaribu, alitoa mtoto wake. Na ndiposa Mungu anajiita na Mungu Abraham. Maana Abraham hata yeye alikuwa ready kutoa mtoto wake kwa sababu ya Mungu. Kuna wakati ulitoa sadaka mbele za Bwana ukakosa usingizi. Ukajipindua kwa kitanda, unaamuka unaketi chini. Kule hĩndĩ wanarutĩra Ngai. Yaani umetoa sadaka inakuconfuse. Kuna wakati tulitoa sadaka na niliona mpaka mume wangu hana amani. Niliona anaamuka usiku anasahau amepeana gari, anaiangalia kwa dirisha, ngamuririkania ithe ndũrahandire. Na unajua mwanaume kupeana chuma, hiyo ni lazima mpaka mbingu ikutane iseme hii. Naomba siku moja watu walete vifunguo za gari hapa. Kule mũndũ ũtarauga amen ndakanarĩrio. Ya kwamba wewe na Mungu, you can give anything to God. Na hata ukikutana na mimi ninaendesha hiyo gari hauna shida na hutaniomba lift. Naona ũrarathiĩ minjĩirie maĩ na ngari yarĩ yakwa. Yaani unaweza fika hapo na Mungu. Upeane masha, ununue shamba na useme ya kwamba hii itajengewa watoto yatima. Ununue shamba useme ya kwamba hii itafanywa kitu fulani. Mimi nimejaribiwa na hizo laini zote na Mungu. Za mchanga anajua nimepeana. Za gari anajua nimepeana, na hizo ndizo vitu za maana. Kwa hivyo mimi hakuna kitu siwezi patia Mungu. Hata wakati wowote tunafanya kazi mahali hapa. Hata hapa Pastor George anataka kujenga. Na hakuna mjengo ulifanywa kanisani nikakosa kusacrifice pesa nyingi. Hata kuna wakati nilishukua zote nikamwambia nime close account yangu. Nimebakisha pesa kidogo sana. Fanya kazi ya Mungu. Praise the name of the living God. Sacrifices and offerings. Nimesema kama unataka kitu kitapitia milango ya mbinguni, mtu anatoaga sacrifice na anatoaga offering. Offering sio tithe. Offering ni kitu nasema this 50,000 nimeweka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona Abraham alitoa. Wacha tuone First Chronicles chapter 29 verse 7 na Kiswahili. Kwa sababu ya masaa nimebakisha dakika 5. First Chronicles chapter 29 verse 7. First Chronicles chapter 29 verse 7. Nataka kutoka leo giving ya hii kanisa ibadilike. Hebu tuweke na Kiswahili tuone hawa watu venye walitoa wajenge kanisa la Bwana. Mimi nahurumiaga watumishi wa Bwana ya kwamba sipika kama hii na watu wako na uwezo wa kununua, ni lazima itolewe tukadi watu wasuguke Korogocho. Na muweweka picha yangu hapa. God forbid. Mukaje kila nie mbica, twikirage mbica ya Pastor Esther na Pastor George, utinde ugitururia Korogocho ya kwamba tuhotherwo kwa sababu ya spika kama hii. Naomba hiyo haitafanyika CFF katika jina la Yesu. Ya kwamba hakuna kadi tutatoa tushinde huku tukizurura surura. Mtu anakupatia mpaka 20 bob, mwingine 25, mwingine 25 na dhumuni. Ya kwamba tulete miwa hapa kwa madhabahu tuuze kwa sababu tunataka kufanya kazi ya Mungu. Mayai ya kienyeji tutindage tukinogia Pastor George haha ati niwe ũĩ kwendia. Maya nĩ ma kienyeji waria mũndũ akauga haria rĩiro keruse. Keruse ni kile kikubwa kia 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba hii kanisa itabarikiwa watu ambao wako ready to sacrifice to the kingdom of God. Amen. Mungu atabariki watu ambao wako na mioyo. Kama wewe hauna moyo wa kutoa, wewe acha. Kuna wakati nilihubiri sacrifice hapa, mtu akapiga simu, Pastor Esther siku hizi hana masikio, hata hasikii Mungu kwa sababu nimenena juu ya sacrifice. Akasema nilishukua hako karatasi, nikakakuja kuja hivi, nikakarusha kwa madhabahu, na unangojea hii madhabahu ikubariki. No way. Ukomba kombe unyarare uge ndungata ya Ngai thikũ ici ndarĩ matũ na ndĩiguaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhunjia tu about giving to the kingdom of God. Alafu unangojea hii madhabahu itoe nini? Inatoa laana kwako, wengine wakibarikiwa. Usipotubu na ukuje uniambie.
Pigia Bwana makofi. Ya kwamba kama wewe hautaki kutoa, achana na sisi, tunajua kusacrifice kwa Mungu. Usiharibu wale wengine. Wewe kaa na pesa zako ukule. Lakini sisi ambao tuko na moyo wa Mungu, tuache tusacrifice kwa Mungu wetu, maana tunajua Mungu wetu ni nani. Amen. Kama wewe hautaki kutoa, acha tu wewe kula. Na sisi ambaye tuko na uchungu wa kazi ya Mungu na tunajua tunafanya nini, tutasacrifice kwa Mungu wetu. Amen. Namaliza na First Chronicles inasema, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Hawa walitoa vitu, dhahabu talanta 5,000. Can you imagine? Dhahabu cikĩrutwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na ndokoni 10,000, na fedha talanta 10,000, na shaba talanta 1,000. Hizi ni sadaka ambazo hata hawezi hesabu, ambao wana wa Israeli walitolea Mungu. Verse 8 inasema na wale walioonekana kuwa na vitu vya dhamana wakavitoa vitiwe katika tukiona kanitha teno wakazitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yaeli Mgershoni. Wakatoa hizo vitu za dhamana wakalete katika madhabahu ya Mungu. Watu ambao wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta neno la Mungu maana Mungu nilitoka hapa sada akaniambia, ambia watu wanitolee na uambie watu hivi, kwa sababu wengine hata hawajui. Kuna mtu amesikia neno hapa hajui aina ya hizi sadaka, na kutoka siku ya leo ameelewa ya kwamba atakuwa kila Sunday ama kila mwezi akijipanga ya kwamba kila end month ako na sadaka hizo zote nimesema, anakuja na bahasha 5 anaziweka kwa madhabahu. Na mimi nakwambia hizi sadaka ni lazima zinene. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kufuka haileti pesa. Pesa zinaletagwa wakati Mungu amepanda pesa katika madhabahu. Amen. Na sadaka ingine ni burnt offering. Sadaka ambayo mtu analeta madhabahu na gutire kindu urenda. Inaitwa burnt offering. Inachomeka inakuwa jivu. Ya kwamba unaambia Mungu, ndaruta na gutire kindu ndirenda. Nimekutolea kwa sababu ya kukupenda Mungu. Hata hakuna kitu ninataka. Nataka uenende mbele za Bwana. Kwa sababu umemake mistake na laini yako ya pesa, ndiposa pesa zinakutoroka. Uambie Mungu katika siku ya leo. Katika siku ya leo. Kama unaamini hii madhabahu na unajua ni madhabahu ya Mungu, itolee dhabihu. Rima shaka tayanda mazia. Mako zina maganda. Hii message inaweza kuwa ya watu wachache ambao Mungu anataka kubariki, ambao Mungu anataka kupatia pesa. Sio wale wana complain kila wakati tukisema tutolee Mungu, wanakuwa na mambo mengi. Kanitha wa CFF no besha. Mimi nimekaa miaka bila kuhubiri message ya giving, na nimeona nimekosea watu wengi sana kutohubiri hii message. Ukiogopa watu watasema ya kwamba kanisa la CFF tumeanza kuitisha pesa. Makosa dibo kata ya daba. Arĩa moĩ Ngai wao masacrifice kwĩ Ngai wao. Rakazada bakataraba. Rekaposa kata ya debosialaba. Ripose keteria mashata rabaganda. Makozina maganda mashata riboseketaya. Ripose keteria mazota rimaganda mazia. Jehova rakamashata raba. Tumesikia Bwana. Tumemeki Bwana, hata mimi mwenyewe Bwana nimemeki Jehova mistake nyingi kwa laini ya kutoa, na ninaomba siku ya leo, maana umenena reka mashata ribabosaya, tutajitolea vitu vyetu katika ufalme wako. Ribosa kateria mazeta bahanda. Si utusaidie Bwana, si utusaidie Jehova, tusione kama ni mtumishi wa Mungu tunatolea. Tufike mahali Bwana tujue ni wewe huwa tunatolea Bwana. Rikabasheketeria baganda. Umeniweka Bwana kama kuhani kupokea dhabihu za watu wako wanapolete katika madhabahu yako. Rikobosha kataya rabi reketeria masota limaganda mazia reketeria makuta rabazeketa sharebokozina mahanda reposia telemekota la mazeria. Jehova, ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Simama na miguu yako mbele za Bwana.
Uinue mikono yako tutubu mbele za Bwana ya kwamba kutoka siku ya leo dhabihu zetu tutatoa fungu la kumi, tutatolea fungu la kumi, tutafanya mahesabu. Tigaga guthitũka tu ukoya 2,000 atĩ nĩcio gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ngai gũtirĩ hĩndĩ akoya, hakuna wakati Mungu atachukua. Ya kwamba haufanyi mahesabu ndiyo usipatie Mungu nyingi. Kutoka siku ya leo tumwambie Bwana tutafanya mahesabu ya kwamba Mungu hakuitishi pesa zako za biashara, anakuitisha ile faida unaigiza kila siku, uiweke kando, mtolee Mungu. Ambie Bwana, nitatolea masikini, nitatoa sadaka ya shukurani. I will give sacrifices and offerings. I will give burnt offering. Oh my God and my Father. Rekabashata rabaganda.